Naam, katika lesson yetu ya 12 ama somo letu la 12 katika kipengele cha printing and emailing, leo tutaangazia kitu kinaitwa print dialog box, printing, print option, quick print, print preview na send via emailing. Moja kwa moja bila kupoteza muda, tutaenda katika ile barua yetu ambayo tuliyokuwa tukiandika katika lesson zilizopita. Leo tutafahamishana jinsi gani una uwezo wa kuiprint na jinsi gani unaweza kumtumia mtu ama kuisend kwa kutumia email ama kuisend mtandaoni. Kwa moja kwa moja, ili kuweza kuprint document yetu, tutakwenda kwenye ribbon yetu hii, kuna kitu kinaitwa file tab ama file button. Tutaklik ile file button ama file tab, itatuleta kwenye menu hii. Sisi tutaenda tutaangazia kitu kinaitwa print. Tutaklik print, then itatuletea hii print dialog box. Katika print dialog box kuna information tofauti tofauti. Kwa maana juu kabisa hapa tutaona pameandikwa copies. Copies kwa kumaanisha utaandika ama utaweka idadi ya kopi unazotaka kuzitoa. Kwa mfano barua yangu hii mimi nahitaji nizitoe kopi 3 ama 5. Nitakuja hapa kwenye hii box nitaongeza idadi ya barua ambazo nahitaji mimi kuziprint namna kama hiyo. Then kuna printer hapa. Chini ya neno printer hapa unachagua ni aina ya printer ambayo wewe unataka kwa mfano katika ofisi yako kuna printer zaidi ya moja, utaichagua hapa eneo hili, utaiselect ama utaiclick. Tayari kwa vile mimi siku connect katika printer, kwa maana hapa zimekuja hizi default ambazo zipo ndani ya kompyuta tayari hapo. Kwa maana unaweza ukachagua printer yako kama wewe ikiwa umeconnect kwenye printer, kwa mfano kama hii OneNote, ama inategemeana na printer ambayo wewe unayoitumia. Ukiclick namna kama hiyo tayari umeshachagua. Then kuna setting hapa. Katika setting kuna kitu kimeandikwa print all page, kwa kumaanisha una set, je, katika dokumenti yako unataka, ingekuwa mfano dokumenti yangu mimi hii ina page zaidi ya moja ama ina page 10, ningemwambia print all page, kwa maana nichagua print all page. Ama vile vile katika hii print all page kuna hii triangle, ukiklik hapa ama drop down menu kuna option tofauti tofauti, anakuambia print current page ama customer printing. Tayari hapo, yani unaweza kuprint page zote ama kwa mfano pengine ulikuwa umeclick page namba 5, ungemwambia current page, ingekuwa page yako iko kwenye page namba 5, ingejiprint ile page namba 5 tu ambayo kwa muda ule ulikuwa umeiselect. Tayari hapo. Kama uko kwenye page namba 1 ungemwambia hapa print current page, ange print just page ile tu ambayo ulioiweka kwa muda ule. Tayari vile vile una uwezo wa kuandika, mfano nahitaji page namba 1, page namba 6 na page namba 8 ndio zijiprint, unamwandikia hapo. Tayari hapo nasi tuko pamoja. Vile vile kuna kitu kinaitwa print one shield. Kwa mfano unataka kuprint labda page, kwa mfano na page mbili, nataka katika pepa moja nataka ni print ubavu mmoja tu, ndio utaklik hapa one shield. Lakini nataka ni print nyuma na mbele ama ubavu wa kwanza na wa pili katika ile karatasi moja, utamwambia hapa print on both side. Kwa maana hiyo click print on both side, ukaiamrisha printer yako ita print, then karatasi itajirudisha ndani ya printer na itatoa katika ubavu wa pili. Vile vile kuna kitu tunaita collate. Hii collate kwa mfano kama nilivyozungumza, nahitaji kuprint copy mfano 5. Tayari hapo na dokumenti yangu ina peji zaidi ya moja ama ina peji 10. Kwa maana nikimwambia collate hapa ata print 1 mpaka 10, then ata print copy ya pili 1 mpaka 10. Tayari hapo. Lakini nikimwambia uncollate, katika zile kopi zangu 10 ama kopi zangu 5 ata print kwanza karatasi page number 1 mpaka inamaliza.
zile 10 zote, then anakuja kuprint number 2, then number 3 mpaka zinaisha namna kama hiyo. Ndio tunaita collect na uncollect. Vile vile hapa kuna size tofauti tofauti, nataka kuweka size ya A4 ama size ya letter ama more paper size, unaweza ukachagua zaidi ukaset the way unavyotaka. Vile vile kuna margin hizi, kama unataka kuweka normal margin, narrow margin, unachagua mwenyewe the way unavyohitaji. Then kuna sheet hapa, kuna one page per sheet. Pengine unahitaji katika ile sheet moja ijiprint page mbili ama tatu, inajigawa yani. Tayari hapo mwenyewe sasa una select unataka page ngapi itoke katika sheet moja. Kwa mfano katika hii karatasi moja inaweza ukamwambia kwa mfano nne, zikatoka nne hapa zikajikata nne ndogo ndogo, ndio maana yake. Then ukisha kumaliza kuseti option zako kama hizo, utaiamuru kuweza ku print. Ukiclick print hapa, ikiwa umeconnect kwenye printer, itajiprint moja kwa moja ile document yako tayari hapo. Nitarudi ili kuweza kukuelezea kitu kingine. Kuna kitu tunakiita quick print. Quick print kikawaida mimi nimeiseti katika quick access toolbar hapa tayari hapo, ambayo inapatikana hapo. Kikawaida inakuwa haipo, then unaiset kwa kuitick hapa katika quick access toolbar. Ukiclick kwenye drop down menu, kwa mfano nikiitoa tick hapa itakuwa imeondoka, lakini ukiwa umeiweka mwenyewe una quick print, ukienda kuclick quick print moja kwa moja, kama umeconnect na printer itakwenda kujiprint document yako tayari hapo. Kwa vile mimi sikuconnect na printer, sina printer, imenileta kwenye Microsoft, inahitaji niingie kwenye account. Lakini wewe ukiwa umeconnect na printer direct, ita print moja kwa moja kwa setting zile zile ambazo ziko default zilizokuwa umeziset tayari hapo. Pia kuna kitu tunakiita print preview. Pia hapa mimi nimeiseti, nimeiweka katika quick access toolbar. Kawaida inakuwa haipo. Vile vile ukihitaji kuiweka unaweza ukaclick hapa kwenye drop down menu hii ukatiki print preview. Tayari hapo ukiclick print preview itakuleta kwenye katika hii office kuanzia 2010 na kuendelea, print preview wameiorganize na print ya kawaida. Kwa mfano ukiclick print ya kawaida itakuleta print preview ni hii hapa hii sehemu hii hapa ambayo una preview ile document yako, ukisha kuiprint itaonekanaje? Hiyo ndio maana yake print preview. Kwa maana ukiclick print preview itakuleta katika setting ile ile ambayo tumeiangalia mwanzo pale. Tayari hapo, hiyo ndio print preview. Pia kwa mfano tumezungumza, unahitaji kuisend hiyo document yako umtumie mtu kupitia email, utaenda kuclick kwenye file hapa, then utaenda share, itafunguka box kama hii ama window ama dialog box kama hii, then utachagua wewe mwenyewe unataka kuisend kwa njia gani. Unataka kuipost to blog ama uipresent online ama uinvite people ama ukaisend to the cloud uhifadhi online na vitu kama hivyo, au unataka kuituma kwa njia ya email, uta click email, utachagua unataka usend as attachment ya kawaida ama usend as PDF au usend as XPS au send as internet fax. Kwa mfano nataka kuisend as PDF, mimi nimtumie mtu kama PDF, then itafunguka Outlook hii, uta yes, uta next, then utatia email yako, account yako name, jina lako, utatia email yako, password zako, then uta next ili kuweza kuituma hiyo dokumenti yako. Sawa hapa. Vile mimi sitohitaji kuituma na kuonyesha tu ni jinsi gani inavyofanyika, nita zote. Natumai umefaidika vya kutosha katika hii lesson yetu ya leo. Nachokuomba usisahau kusubscribe, Kulike, kushare na kucomment ili tuwe sambamba katika kusikiliza maoni yako na uwe wa kwanza kuweza kupata alert katika lesson zetu tofauti tofauti. Asante sana kwa kutusikiliza na kukumbusha tena, usisahau kusubscribe katika channel hii.